Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine, na hii ni Fadhaget TV. Mimi naitwa Binti Kigoma. Karibu katika kipindi cha sayansi na jamii. Leo tutakuwa tunaongelea mambo yanayotokana na simu za mkononi, simu za mezani, mionzi inaweza kutuasili vipi. Leo nimekuja kivingine kabisa, nimekuja na Dr. Fadhili. Ataenda kukufahamisha madhara yanayotokana na simu za mkononi. Kuwa nasi, karibu.
Asante, nashukuru sana mtangazaji wangu na mpenzi mtazamaji. Leo tutaenda kuzungumzia habari ya madhara ya mionzi ya simu za mkononi. Simu za mkononi zimekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Najua wazi wapo watu wengi sana ambao wamekuwa wakitumia simu na wamekuwa wakishirikisha watoto wadogo chini ya mwaka mmoja, chini ya miaka 5 kuweza kutumia simu ya mkononi. Lakini katika kipindi hiki cha leo nitapenda tuweze kuangalia faida na madhara ya mionzi itokanayo na simu za mkononi. Katika kuhakikisha haya yote tunayatambua, tumekuwa tukitumia ile mifumo iliyowekwa katika taaluma ya teknolojia ya mionzi ya simu za mkononi ulimwenguni kupitia hicho kitu watu wa sayansi wanaita IMEI. IMEI ni kifupi cha hiyo wanaita International Mobile Equipment Identity, ambayo hiyo ndiyo inaweza ikamanage na kutambua au kipimo cha mionzi ya kifaa husika au kipimo cha mionzi ya simu za mkononi. Sasa mfumo wa minara nao unachukua mawasiliano au unachukua taarifa kutoka katika kifaa maalum kilichopo mbali angani, usawa wa takriban kilomita 38,000 kutoka usawa wa dunia, ambacho ndicho kimekuwa kikitumika kama GPS kinachoweza kutengeneza mawasiliano ya mwanadamu. Sasa kila simu ina kifaa maalum ndani yake kinachotambulika kama receiver. Sasa ile receiver ndiyo inayopokea mionzi ile, na mionzi ile ndiyo tunayoitumia ili kuweza kuwasiliana. Sasa mionzi hiyo inaweza ikaja katika mfumo wa mawimbi, lakini ikiwa inatofautiana. Wakati fulani tulipata kuelezea, ikiwa una simu yako ya mkononi na pengine unapopiga ukiwa karibu na redio, redio yako inaweza ikawa inalia mlio tofauti kidogo. Ndio maana wengine unakuta hata hajapiga au hata hajajaribu kupiga simu, lakini akiwa tu karibu na redio anasikia redio inaanza kulia ta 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 ta. Ile ni mionzi inayokuwa ndani ya simu. Sasa mionzi huwa inatofautiana, lakini wakati huo huo tuliwaeleza jinsi ambavyo unaweza ukatambua mionzi katika simu yako. Simu yako ina mionzi kiasi gani na ni mionzi mingapi ambayo pengine inaweza ikatumika isiwe athari. Tukasema kwamba ili uweze kutambua hivyo ni pale utakapokuwa umeuliza kupitia ule mfumo wa IMEI ambao ndio hiyo nimezungumzia habari ya International Mobile Equipment Identity, kwa kuingiza alama ya nyota, weka tena alama ya reli, andika 06 alama ya reli. Nambari zitakazokuja pale zitakuja nambari zisizopungua 10. Nambari hizo juu yake kutakuwa na maandishi hayo, kifupi cha IMEI ambao ndio hiyo International Mobile Equipment Identity, ambapo itakuja kwa kifupi IMEI. Sasa hayo maandishi na hizo namba zitakazokuwa ziko chini ndizo namba zinazoweza kucalculate au kukutambulisha simu yako ina mionzi kiasi gani. Tarakimu au tuseme namba 1 mpaka namba 4 zina maana yake, namba 4 mpaka namba 6 zina maana yake. Lakini wakati huo huo tarakimu ya 7 na tarakimu ya 8, yani namba ya 4 na namba ya 8, namba ya 7 na namba ya 8 nazo pia zina maana yake, ambapo kwa kawaida hizo tarakimu ya 7 na tarakimu ya 8 ndizo tunazozungumzia. Naamini wazi kwa wenzangu ambao wanazo simu za Nokia watakuwa wamekwisha kuona vitu vya namna hiyo, kwamba katika kila simu ya Nokia unapotoa betri ukaangalia kwa ndani utakuta kuna sehemu imeandikwa IMEI, yani hizo namba za International Mobile Equipment Identity, lakini chini yake kuna namba nyingi, lakini utakuta namba ya 7 na namba ya 8 zimewekewa uzio. Zile ndizo namba au nambari za mionzi. Sasa Mionzi ambayo kidogo imefanyiwa uchunguzi na ikaonekana kwamba inaweza ikatumika na isitoe athari kubwa sana kwa mtumiaji ni mionzi iliyo chini ya 5. Yaani tarakimu ya 7 iwe 0, lakini tarakimu ya 8 iwe 5 at least. Japo kwa hali ya kawaida kwa wale ambao mmeweza kuingiza nambari hizo, yani hiyo nyota leli 0 6 leli, na zikatokea namba hizo, hesabu kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia, namba ya 7 na namba ya 8 inatakiwa ziwe 0 0. Hapo ndipo simu yako itakuwa salama na itakuwa haina mionzi mibaya inayoweza kuathiri, bali itakuwa na mionzi pekee inayoweza kusaidia kupata mawasiliano. Sasa kwa bahati mbaya, wapo baadhi ya watazamaji bado wanatumia simu zao na zina mionzi mingi, lakini hawajui. Ila mwisho wa siku anajikuta hata akilala simu ipo karibu na kichwa chake, anajikuta kichwa kinauma. Mwingine anajikuta hata anapoiweka simu yake mfukoni, anajikuta nguvu za uzazi, hususan kwa wanaume, nguvu za kiume zinapungua. Kwa kweli hayo ni madhara yanayoweza akajitokeza. Japo pia ikiwa simu yako ina mionzi mingi na ukampatia mtoto wa chini ya miaka 5 aweze kuzungumza na simu, sentimita 3 ya ubongo wake inaathiriwa na hiyo mionzi. Na ndio maana mwisho wa siku tumejikuta tunapata watoto watukutu, tunapata watoto ambao hawasikii, tunajikuta tunapata watoto ambao kwa lugha nyingine wanasema ni kizazi cha tofauti sana. Wakati huo huo inaweza ikasababisha saratani ya ubongo, na baadaye ukajikuta kwamba unakuwa na maamuzi tofauti au ukapata magonjwa tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na hayo magonjwa ya kutetemeka, ambapo kwa lugha ya kitaalamu wanayatamka kama tremo. Sasa tremo ni ule ugonjwa unakuta mtu anakuwa kama ni mzee, wakati fulani anatetemeka, wakati fulani anajikuta ana wasiwasi na vitu vya namna hiyo, lakini vikiwa vinasababishwa na madhara yatokanayo na mionzi ya simu za mkononi.
Asante sana dokta, asante sana watazamaji wa Fadhaget TV. Tumeweza kujifunza mengi sana kupitia kipindi cha sayansi na jamii. Tumeweza kujifunza mambo mengi sana yanayotokana na mionzi ya simu. Karibu uendelee kuwa nasi, utajifunza mambo mengi sana. Hii ni Fadhaget TV na mimi naitwa Binti Kigoma.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emily wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe